Hali gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, jina langu naitwa Imelda Mtema. Niko Mwenge jijini Dar es Salaam, nimekuja kuzungumza na mwanadada Kiki. Kiki bwana ni mwanadada ambaye ni mfanyabiashara, anafanya biashara zake za kuuza vitenge, na nimeamua nije kumtembelea na kuzungumza naye nijue ameamua nini kuweka biashara yake kando na kuamua kuwahamasisha watu mbalimbali au kuwapa mbinu na kuwaelekeza dawa ambazo ni tiba mbadala zinazoweza kutusaidia wenyewe kabla ya kupata maradhi na hata kujikinga.
Safi sana Imelda, shikamoo.
Marahaba, habari za siku.
Salama tu.
Kwanza nataka nikupe hongera kwa jitihada zako unazozifanya hivi sasa, kwa sababu wengi wanajua unajulikana hasa kwa kuuza vitenge mbalimbali, lakini hivi siku za karibuni kwenye akaunti yako ya Instagram umeweka kila kitu pembeni, umeanza kuwaelekeza watu dawa mbalimbali wanazopaswa kutumia kujikinga na hili gonjwa la COVID-19, lakini pia hata ambao tayari wagonjwa wenye ugonjwa huu umeweza kuwaelekeza namna ya kujikinga. Si kwamba unajua, lakini ulikuwa unajitahidi kugoogle na kuweza kuwapa watu jinsi ya kutumia. Labda ni nini hasa kimekuhamasisha kufanya hivi?
Asante sana. Ugonjwa umeanza kutangazwa, mlipuko umeanza China mwaka jana mwezi wa. Mimi nilikuwa Singapore. Wakati umetangazwa Singapore, mji mzima niliokuwepo kulikuwepo na hofu. Binafsi niliogopa sana. Kilichoniogopesha zaidi, kila tukigoogle tunakutana na habari za vifo, tunakutana na idadi ya watu waliokufa. Kwa hiyo mimi binafsi sikujua kama ni kitu ambacho unaweza ukapata ukapona. Kwa hiyo nilizidi kuogopa. Nilikuwa naogopa kupita kiasi, nilitamani nijifiche ndani, isiwezekane, ni nchi ya watu, natamani kuondoka kurudi nyumbani, kurudi Tanzania, lakini nikitoka kwenda airport na nini nitakuwa nimejiexpose zaidi kwenye haya maambukizi. Kwa hiyo nilikuwa na hofu sana. Nilikuwa nakaa tu hotelini na Google, na kila nikigoogle nakutana na habari mbaya, watu wanavyokufa, vifo vya watu, idadi ya vifo, the way ugonjwa unavyoambukizwa kirahisi sana na jinsi unavyosambaa kwa rahisi sana. Kwa hiyo ilikuwa ni dhahiri kuwa wote utatufikia. Kwa hiyo nilijua na mimi ungenifikia. Lakini mbaya zaidi sikujua kama unaweza ukakufikia na ukasurvive, ukapona. Nilikuwa najua ukipata unakufa. Ile hofu niliyokuwa nayo kuanzia mwezi wa 12 mpaka nimerudi Tanzania bado haujafika, lakini kwa sababu nilikuwa na Google habari nyingi sana kuhusiana na COVID-19. Kwa hiyo nilikuwa najua vitu vingi sana na nikafanikiwa kujua kuwa kumbe wapo wanao recover na ni wengi kuliko wanaokufa. Nikajua kumbe kuna vitu unaweza ukafanya ukapata nafuu. Kwa hiyo nikaona kuna haja ya mimi kushare na watu kwa sababu tayari limeshatufika Tanzania na watu wanaogopa sana. Nafasi ndogo nilionayo katika jamii yangu kuelimisha watu ili hata yule ambaye tayari amejiona nao asikate tamaa, endelee kupambana. Inawezekana.
Kwanza kwa hatua hiyo mimi mwenyewe binafsi nakupa hongera kwa sababu unajua sasa hivi katika hii hali ya ugonjwa watu wako kwenye hali mbaya ya uchumi, lakini kwenye hilo umeamua kuweka kila kitu pembeni. Na je, sasa katika hali yako ya uchumi, sababu ulikuwa ukitangaza biashara yako ndivyo wateja wanavyozidi kuja. Kwenye hii wewe umewezaje kui maintain?
Hali ya biashara ni mbaya, ni mbaya sana sana sana. Lakini ipa nafasi kufikiria biashara yangu, uchumi wangu binafsi unavyoenda chini. Lakini nahofia zaidi watu kuugua, watu kufariki, kupoteza maisha duniani kutokana na gonjwa.
Umekuwa sasa hivi watu wengi wanakutagi, wana tag peji yako, wanaweka kwenye peji zao za Instagram kuonyesha jinsi gani unavyofanya jitihada za kuwakumbusha watu namna hata kukumbuka dawa za asili, kufanya hivi. Naona watu wengi wengi wameamka na jinsi ulivyofanya. Je, sasa katika hili unapata ni wangapi ambao tayari wanakuja kukupigia simu, au wangapi ambao kutokana na mafunzo ambao unayatoa tayari wameshapata, wengine wamepona au wengine hizi tiba zinawasaidia kwa namna moja au nyingine?
Siwezi nikasema idadi ni wangapi, lakini kweli wapo watu ambao wananufaika na mimi kutoa elimu hii. Na elimu ninayoitoa sijatoa dawa, ninachokitoa ninachojaribu kuwafumbua watu macho kuwa tuna vitu ambavyo vinaweza vikatusaidia kupambana na CORONA, kwa sababu dawa haijapatikana duniani kote, Lakini hata au hizo nchi ambazo wamevamiwa na ugonjwa la CORONA wanajaribu kutibu, kupambana na ugonjwa huu kutokana na dalili. Kwa hiyo ni kinga za mwili zinaweza zikapambana na ugonjwa huu. Kwa hiyo najaribu sana kwa watu katika jamii yangu kuwa kitakachowasaidia ni lishe. Vitu watakavyokula viwe na vitamin C kwa wingi ili ziboost immune system zao. Wakiboost kinga zao za mwili zitaweza kupambana na maambukizi ya virusi hivi.
Pia kwenye peji yako nimeweza kuona wakati ukitoa somo unawatag watu mbalimbali ambao wanauza zile dawa. Lakini kitu ambacho mimi mwenyewe nimekuwa nimeshangaa, kwa sababu pia ulikuwa una uwezo wa kufanya hivyo wewe kama wewe, kwa sababu sasa hivi watu wengi wanakutazama kwenye peji yako, wanataka kusikiliza nini unasema ukikiwa kuna kitu fulani, lakini wewe umekuwa sasa, maana sasa vitu vyako vipost, lakini ungekuwa basi katika kuhusiana na dawa ungekuwa unasema labda basi mimi dawa nafanya hivi, at least napata shilingi moja, shilingi mbili. Kwa nini umeamua pia kuwapa fursa watu wengine wakaweza, unawatangazia kwamba mkitaka dawa fulani wataenda hivi, na kuna wakati wengine watu wengine huwafahamu. Hii imekuwaje kwa upande wako?
Niliwahi na mara nyingi nasikiliza taarifa zinazotolewa na WHO, wanasisitiza mshikamano, solidarity. Kwa hiyo mimi kama mimi napenda kutumia nafasi hii kushikamana na watu wengine. Mtu ambaye anauza hizi dawa na yeye anatoa mchango mkubwa sana. Kisha ingia tunawasanitize, tunawaonyesha vitenge au wanachagua kwa kupoint, then tunawahudumia. Kwa hiyo hawachambui vitenge kama ambavyo mara ya kwanza walikuwa wanachambua. Na wakitoka wanajisanitize ndio wanaondoka. Na vile viti ambavyo wamekalia tunavispray na alcohol maalum. Hivyo ndo tunavyo wa protect. Na tunashukuru Mungu wateja wengi wanaokuja na kuwa wamevaa maski kuwazuia.
Watu wengi au wafanyabiashara wengi kwenye kipindi hichi cha kupambana na ugonjwa wa COVID-19, wengi wao wameweza kujinufaisha wao, kwa maana kwamba pale pale kwenye tatizo wao ndo wamepata kama fursa. Unakuta vitu labda hivi vya kutakasa mikono, labda hizi mask tunazovaa, hizi barakoa, watu wengi wanaziongeza bei, watu au hivi unakuta yani vurugu. Sasa mtu Mtanzania ambaye mwenye hali ya chini hawezi kununua, matokeo yake unakuta mtu mwingine anavaa mifuko, anavaa nini, kwa sababu hana uwezo wa kununua barakoa. Na hili pia unalizungumziaje?
Mimi naweza nikasema hiyo kwanza ni dhambi. Sidhani hata kama Mungu inampendeza. Lakini pili naweza nikasema ni ujinga. Kwa sababu usipomkinga yule, akipata maambukizi yatakujia tu nyuma yako. Kwa sababu yanavyozidi kusambaa yanazidi kukusogelea. Kwa hiyo ningetoa wito tu kwa watu, jamani, tusichukulie hili janga kupatia faida. Tusichukulie hiki kipindi kutengeneza pesa. Tuchukulie hiki kipindi kuokoana maisha. Kuokoa maisha ya mtu na kuokoa maisha yako binafsi. Kwa hiyo kwa pamoja, wewe unayeuza hizo barakoa, unayeuza sanitizer, unayeuza dawa, kama una uwezo hata kutoa bure toa. Nitoe tu wito huo kwa jamii.
Na kwenye peji yako pia nimeona ukihamasisha zaidi dawa ambayo alitangaza Rais wa MADAGASCAR, na ambapo pia nchini kwetu Tanzania inapatikana sana. Sasa sijajua pia umefanya mbinu gani ili watu wengi waweze nao kuipata, au umeshawahi kuwapa watu elekezi sehemu ya kupata, kwa sababu najua pia kama ipo basi kuna watu wanauza kwa bei ya ghali sana.
Kwanza ni jana tu nimegundua kuhusu hiyo dawa kwa sababu tokea majuzi nilikuwa nafuatilia kama hilo jani lipo, lakini kuna watu mikoani wamenipigia picha, wamechukua video, wamenitumia. Kwa hiyo it's confirmed kuwa jani hilo linalotumika MADAGASCAR, Tanzania lipo. Lakini pili, ningesema tu ningetoa wito kwa wataalamu wetu wa tiba za asili. Huu haukuwa wakati wa kunyamaza kimya. Huu ulikuwa ni wakati wa kuinuka na kuelekeza watu nini cha kufanya, nini cha kutokufanya kwa pamoja. Mbaya zaidi, mzungu mwenyewe anaendelea kuteketea. Hadi aipate dawa itufikie, kwanza ataponya watu wake. Hadi itufikie sisi tutakuwa tumeshaangamia. Tusimame wenyewe, tutumie tulicho nacho, tiba zetu za asili pamoja na vyakula tulivyo navyo. Viongozi wetu, watu mmoja mmoja, wasanii wetu, wasimame, wawaambie watu jinsi vyakula kipindi hiki. Kuna vyakula vinaongeza kinga za mwili.
Sasa hivi tunahitaji kinga za mwili kuliko siku zote, kuliko kipindi chochote. Tunahitaji kinga za miili yetu. Basi wasanii wetu wasimame, wapige kelele. Tunahitajika kula vitu gani? Kwa mfano, ubuyu. Mimi sikuwahi kujua kama ubuyu una kinga kubwa sana ya mwili. Sikuwahi kujua kama tukinywa juisi ya ubuyu inasaidia sana katika miili yetu. Lakini katika haya tunasikia kwa watu wanaongea, tumejua, tunaanza kula ubuyu, tunaanza kula mahoho mekundu, tunaanza kula mdalasini, tunaanza kula tangawizi, tunaanza kula vitu vingi. Lakini mimi nimejua. Je, Watanzania wote wana hiyo habari? Watanzania wote hii habari imewafikia? Hapana. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kuongea, tunahitaji kuendelea kupaza sauti. Kwa hiyo kwa pamoja ningetoa wito tu hata kwa wasanii wetu, ili swala sio la kuachia serikali peke yake. Sisi wote kwa pamoja tupambane. Kila mmoja kwa kutumia nafasi yake. At least elezea jamii kitu gani wanatakiwa kula, ni jinsi gani kinga za mwili wao zinaweza zikapambana na virusi vya CORONA.
Asante. Na kwa kuzungumzia kuhusu swala la wasanii, kwa sababu najua wewe ni mtu ambaye pia unajulikana kwenye mitandao ya kijamii, lakini sio kwamba labda ukatoka watu wanakujua, ni wewe sana sana unajulikana kwenye mitandao ya kijamii, lakini wapo kweli wasanii ambao wanajulikana kila kona, lakini bado hawajaanza kuchukua hatua ya kuweza kukemea, kwa sababu wao ni kioo cha jamii. Unaweza kuwapa wito gani zaidi pia na wao
Natoa wito kwao wazidi kuelimisha watu juu ya vyakula. Inawezekana na wenyewe hawavijui kama ambavyo mimi sikuwa navijua. Lakini wakiona, kwa mfano, najua kuna wasanii wananifollow, kuna wasanii wanafollow watu ambao wanaonyesha vitu ambavyo vinaweza vikasaidia watu. Hiki kipindi zaidi ya kufukua sijui nani kafa, nani amedondoka, yani tuweze kuangalia zaidi. Hata tukisema kuna mtu kaya, madaktari hata wa repost, waongee chochote, yani watumie platform zao kuposti vitu ambavyo vinaweza hata tia moyo wagonjwa. Kama wapo wagonjwa katika jamii yetu, basi vitu ambavyo vinaweza vikawatia moyo, ili hata Mtanzania ajue akipata CORONA sio kama anakufa. Ili hata Mtanzania akisikia mtu kafa na CORONA haimaanishi na yeye atakufa. At least tusambaze vitu ambavyo vitaleta tija.
kuhusu kujifikisha, kwa sababu pia na wewe naona ni kwenye somo kubwa sana ambalo unalitoa mara nyingi, tena ukionyesha kwa uhalisia zaidi jinsi ya kujifikisha. Hili pia unalizungumziaje?
Kama tumekitunga sasa hivi, ni kitu ambacho kilikuwepo, mababu zetu walikuwa wakipona kwa njia hiyo. Kwa hiyo it's a good thing kurudi kwenye asili zetu. Licha ya kwamba kama iponye iponyeshe, lakini binafsi I'm proud kwamba tunaanza kutumia vya kwetu. Nafurahia sana hiyo. Kwa sababu ukiangalia wazazi wetu, wazee wetu, mababu zetu waliokuwa wanajifikisha, ndio wale wale waliokuwa wanagonga mpaka miaka 100. Lakini sasa hivi tunakufa mapema. Kwa hiyo si mbaya tukirudi katika njia zetu za asili, tukirudi katika njia ambazo ziliwatibu wazee wetu. Na ukiangalia vitu vingi tunavyojifukishia havina madhara. Na uzuri, watu wengi, madaktari wamekuwa wakitoa angalizo. Kwa hiyo sasa hivi watu wengi wanaanza kujua nini cha kufanya, nini cha kutokufanya wakati wa kujifukiza. Na nani anatakiwa kujifukiza, nani hatakiwi kujifukiza. Wakati mwanzoni kabla watu hawajaanza kupiga kelele, mtu alikuwa anajifukiza tu. Kumbe mtu mwenye kifafa hatakiwi kujifukiza. Kwa hiyo tunavyopeana taarifa inasaidia. Tunavyopiga kelele inasaidia. Kwa hiyo hata tunavyokosea wanatokea watu wanatukosoa. Hautakiwi kujifukiza zaidi ya dakika 20 au haitakiwi kujifukiza ukiweka mavitu mengi. Tunarekebishana, tunaelewana, lakini at least tunatumia kitu cha kwetu. Hatusubiri mpaka mzungu aje kutuletea kitu cha kufanya. Hatuwezi tukakaa tukasema kwa sababu dawa haijapatikana tusubiri. Yani no, we need to do something, anything ambayo tunaweza tunahisi inaweza ikatusaidia. Tunatakiwa tufanye, tunatakiwa tuelimishane jinsi ya kufanya, mradi tu kupunguza madhara.
Kiki, zamani ulikuwa ni mtu ambaye unajulikana sana jina mno kutokana, yani kuliko hata mtu kukufahamu, lakini nimeshangaa sasa kwa takriban nafikiri si mwaka umekuwa ni mtu ambaye sasa unajulikana, na hata hivi kuamua kuweza kutoa mafunzo au ushauri mbalimbali kuhusiana na kujikinga na huu ugonjwa wa COVID-19 kwa kutumia hizi dawa za asili, kwa kutumia mbalimbali, yani vitu mbalimbali ambavyo unaweza ukawa umesoma na nini. Labda ni kwa nini na sasa hivi umeamua sasa kujitokeza?
Julikana nisingejulikana, kwenye kuongea Kiki ningeongea. Ambacho ningeona kinafaa kuongelewa nisingenyamaza, ningeongea, na ndio nilichokifanya. Sijaamua kuongea for nothing, sijaamua kuongea ili nijulikane. Nimeamua kuongea nikijua nikiongea kinaweza kikasaidia watu, na ninaamini kinasaidia.
Kweli kabisa. Sasa unajua kuna watu wengi watakuwa wanapenda sasa kwenda kwenye peji yako na kuweza kuangalia ushauri unaotoa, vitu mbalimbali, na sio unafanya peke yako, na maana unashirikiana na watu mbalimbali ambao wanakufollow, watu wanashauriana hiki, ukiwa umeona dawa unabidi waulize watu, kwa sababu naamini kama unavyosema nyingine sio zote unazijua. Sasa wanataka kuangalia kwenye Instagram yako, wanakupataje? Maana naamini sasa hivi kila mtu ana kiu ya kujua hivi vitu vinaendaje.
Instagram natumia Kiki Yake, page yangu ya biashara Kiki Africa. Pia napatikana Mwenge sokoni, ni muuza vitenge. Nauza vitenge vya jumla na reja reja. Kipindi hiki naweza nikasema mwaka huu faida yetu itakuwa ni kuwa hai. End of the day tukiwa hai, hiyo ndio itakuwa faida tuliyopata mwaka huu. Kwa hiyo hatutarajii faida kutoka kwenye biashara, hatutarajii faida kutoka kwenye kitu chochote. Faida yetu ni kupambana kuwa hai. Nikiwa hai nikahakikisha na walionizunguka wako hai, hiyo ndo faida tutakayoipata.
Na ndio kama ile watu wanasema mwaka wa 2020 ni mwaka wangu, na maana huu sasa ndio mwaka wa kujipigania kama ni mwaka.
Mwaka huu unatakiwa kujipigania, una uwezo wa kumpigania mwenzako, tupigane tuwe hai. Ni mwaka wa kupambania afya zetu na uhai wetu.
Basi mimi naomba nikushukuru sana Kiki. Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmemsikia vizuri sana Kiki yake. Kiki ambaye kwa sasa hivi ameweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii kutokana na vitu anavyovifanya. Anafanya vitu vikubwa kwa kweli, anawasaidia watu mbalimbali. Yaani kuna watu wengi unakuta wanatoa ushuhuda, wameweza kupata, wengine kupona, wengine walikuwa hawajui jinsi gani ya kuweza kuwasaidia watoto wao kujikinga na haya maradhi, lakini mwisho wa siku ameonekana ni msichana ambaye yani amekuwa ameng'ara kwa hivi sasa kwa kweli, kwa sababu wote kwa pamoja taifa zima tuko katika kutafuta namna ya kuweza kujikinga, kujitibu na ugonjwa wa COVID-19. Kutoka hapa Mwenge, mimi naomba nimshukuru Kiki kwa kuweza kutupa muda wake, lakini pia nikusiwe mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, yani kutulia nyumbani kama una sehemu ya kwenda ni vyema ukatulia, lakini pia kama hata utatoka basi barakoa ni muhimu, vitakasa mkono ni muhimu, lakini kuna zile sheria ambazo kabisa tunapaswa kuzingatia ni muhimu pia. Naomba nikushukuru, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa na Jimmy, na kusi uendelee kutizama Global TV Online.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote popote inatiki,
malipo ya serikali yanatiki,
popote inatiki,
mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
popote inatiki,
Benki ya Kitanzania
popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.